Ya mwisho nikimalizia ni ya kwamba mnajua yule mzee ya maandamano ameamka tena, ameanza fujo, na saa hii viongozi wetu wa kanisa tunawapenda, wanatusukuma ati tukuwe na mazungumzo na yeye, na tumesema haiwezekani. Ama mnataka tuzungumze na yeye? Sisi hatuwezi zungumza na mhalifu huyu. Mtu hakuna maandamano alikuwa amepanga, alikuwa amepanga kuharibu mali ya wananchi, kuchoma maduka, kuiba vitu ya watu. Huyu ni mhalifu, na hatuwezi hata tukisukumwa na viongozi wetu wa dini kukaa chini na mhalifu. Na huyu mhalifu ati anataka tukae chini ati tumgawie serikali nusu. Sijui kama mnakubali hiyo. Yeye unajua amezoea hiyo maneno ya kuuzia watu uoga. Aliuzia Moi uoga 1997, akaletwa ndani ya serikali ya KANU, akapatiwa waziri. Jogoo ikameza trakta ikazama. Akarudi hapo 2007 akauzia Mwai Kibaki uoga, akalete fujo, akaletwa kwa serikali ya nusu mkate, akaingia akaharibu hiyo serikali. Mwaka wa 2017 akauzia Uhuru uoga, mtoto ya Serelak akaogopa, akamlete ndani ya serikali, akaharibu serikali yetu. Sasa anataka ati atuuzie uoga kwa kutoa fujo na maandamano.